Tambele, ni wewe au naota?
Ni mimi mwenyewe dada.
Mdogo wangu, ilikuwaje?
Dada, ni story ndefu sana. Karibu.
Ah, asante.
Karibu upumzike dada.
Siwezi kukusamehe. Siwezi kukusamehe kabisa mume wangu. Simuhitaji yule mwanamke. Mimi mkeo simuhitaji kuishi naye tena. Kwa vitendo alivyonifanyia. Unakumbuka kama alitaka kuniua? Na wewe unalijua hilo. Sasa arudi aje kunimalizia. Bora uoe mke yoyote ambaye mwenye tabia njema, nimekuruhusu. Sio kwa yule.
Kumbuka mimi na wewe tumetoka mbali sana.
Nalijua hilo.
Hivyo basi nitafikiria jambo, nitakupatia majibu.
Usiogope dada, tupo kukusaidia wewe na tutahakikisha mpaka unakuwa salama. Na kuhusu huyo mke mwenzio, mwache aendelee kuishi hapa, sisi tutadili naye yeye, tutajua nini cha kumfanya. Alafu kuhusu mwanao Hafra, yupo sehemu salama, hana matatizo yoyote. Kwa hiyo naomba kuwa na amani dada, usiwe na shaka yoyote. Sisi tutahakikisha unakuwa salama na tutakuwa na wewe kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Tukutoe shaka, sisi ni viumbe salama.
Hivyo makusudi unanipenda kweli au unataka tu kunichezea?
Doris, sasa hayo maneno gani unaniambia mpenzi wangu? Na wakati kama ingekuwa na uwezekano wa kuupasua moyo, basi mimi ningekuonyesha ni kiasi gani mimi nakupenda mpenzi wangu. Nakupenda wewe mtoto, acha kunifanyia hivyo basi.
Sikuelewi. Nakupigia simu hupokei. Muda mwingine napiga simu anapokea mwanamke.
Hiyo si nikwambia ni mama mdogo wangu. Nimetoka zangu Kiomboi nikaenda kwa mama mdogo. Mama mdogo akawa ameomba simu yangu awasiliane na watu. Mara ghafla ananiletea simu anasema umeongea naye. Umeona kwani alikutukana mpenzi wangu?
Mama mdogo? Mama mdogo ananitukana mimi?
Amekutukana? Unajua tatizo la mama mdogo, Yaani ananilinda sana. Yaani anafikiri kwanza mimi bado ni mtoto mdogo. Alafu Doris, mimi nikwambie, wewe mwenyewe unatambua kabisa. Na kama hujui, mimi nataka nikwambie hichi kitu. Wewe ndio mwanamke ambaye umeutoa wanaume wangu. Mimi niko sijawahi kufanya kabisa na mwanamke aina yoyote. Kwa mimi ni lazima nikuoe wewe mpenzi wangu. Naomba usinifanyie hivyo Doris.
Na mwanamke nini?
Haupaswi kuogopa.
Wewe ni nani?
Mimi ni kiumbe mzuri sana, japokuwa sio binadamu. Mimi ni jini.
Hii ni mara ya pili nakuona. Ni kwa nini siku ile ulinisaidia?
Ndiyo, nipo kwa sababu ya kusaidia watu, na ndio maana niliamua kukusaidia. Leo nataka nikufahamishe ni nani aliyekufanyia hivi. Aliyekufanyia hivi ni mke mwenzie na dada yako. Na ni kwa nini aliamua kufanya vile? Aliamua kutaka kuiteketeza familia yenu kwa sababu ya wivu tu. Na hata hivyo bado kuna siri kubwa inaendelea, hakuna mtu yoyote anayetambua. Nataka nikwambie, nipo tayari kukusaidia na nipo kuwasaidia watu wote wenye roho mzuri, ila sitakuwa pamoja na mtu yoyote mwenye roho mbaya. Nitahakikisha nateketeza mtu yoyote mwenye roho mbaya.
Chambele, vipi kakaangu, mbona umepaniki sana? Kuna nini kaka?
Unajifanya hujui, si ndio?
Sielewi kinachoendelea.
Hamisa yuko wapi?
Kwani kuna nini kaka?
Sio kuna nini, niambie Hamisa yuko wapi?
Chambele,
Nixon, naomba unisikilize.
Nitadondosha shingo ya mtu sasa hivi.
Kwa sababu ipi labda?
Hamisa yuko wapi?
Kaka, sawa, sikatai maamuzi yako, ila ingependeza sana ungenielezea kuna nini.
Niambie Hamisa yuko wapi?
Alafu tulia kaka, wewe ni mwanaume mwenzangu, hebu tulia kidogo, nielezee nijue kwamba nini kinachoendelea kaka. Wanachanganya. Kwanza imekuwa kuwaje ndugu yangu mpaka umepona? Yani hongera kwa hilo. Na vipi, mbona umekuja umepaniki kaka? Hebu naomba nielekeze.
Nixon, naona unaleta masiala, si ndio?
Soma siara
Maswala ya kupona yanazungumziwaje hapa? Ungetaka kujua nimepona lini ungekuja nyumbani.
kaka.
Niambie Hamisa yuko wapi?
Subiri kaka, ngoja nikwambie kitu kimoja. Nilikuwa nina wazo hilo la kuja kufuatilia ndugu yangu, lakini ni majukumu tu ndio nilipanga nije, alafu vile vile naomba nielekeze ili kama kuna jambo tuungane kwa pamoja.
Nisikilize. Kama nyinyi uchawi mnanunua, sisi tunautengeneza. Nyinyi si mlinifanyia mimi? Nitakachokifanya hamtokaa msahau.
Lakini cha mbele au tayari dadangu kashapalangua huko.
Halo? Mke wangu. Sasa unaniambia nimekupigia nataka nini? Si nimekupigia lengo nikusalimie. Ndio. Okay sawa. Sasa nisikilize sasa mke wangu sawa. Hayo mambo tulishakaa tulishaongea. Sawa, alafu chengine mimi sio lengo nikusaliti. Kiukweli kabisa nakwambia mke wangu, wewe mwenyewe unaona kabisa, mtu mwenyewe unamwona kabisa mtu kashuka juu kadondoka chini. Eh? Sawa sasa mke wangu sikiliza. Fanya mpango basi urudi. Alafu chengine kabisa katika vitu ambavyo mke wangu hujui, yani tangia uondoke minara inasoma kwa kasi mno. Alafu mimi nina upwiru. Na upwiru wangu mimi umenikamata nani? Sawa. Na upwiru wangu mimi umenikamata kwenye kichwa. Sawa, kichwa kinadunda kwenye utosi hivi, ubongo unafumuka. Rudi bwana, rudi bwana. Yaani ndio hivyo, upwiru umenikamata mama mtu, fanya hivyo urudi.
Habari yako? Bila shaka nafikiri utakuwa umenimisi, si ndio?
Mimi aku
Wewe si ndio umesema una upwiru, umekaa unasema una upwiru, si ndio wewe?
mimi aku
Wewe si umesema una upwiru wewe?
wewe dada wewe, mimi na upwiru wapi na wapi?
Njoo.
Alafu chengine mimi hilo neno upwiru ndo kwanza nalisikia kwako. Eh? Yaani mimi niyo na upwiru. Jamani. Wapi na wapi mimi kuwa na upwiru na majini?
Embu bwana njoo, una upwiru wewe. Umesema una upwiru. Njoo.
Mimi upwiru.
Njoo.
Asante mama mkubwa kwa kutulea vizuri, sio kama mama ana roho mbaya.
Msijali wanangu, mimi nyie watoto wangu, mpo kama Afra, nitawalea tu.
Asante mama mkubwa.
Haya mwanangu, sijali.
Kwani mama mkubwa, da Afra yuko wapi?
Afra katoka atarudi, wala msijali. Hapa ndio kwa Afra.
Haya, asante baba. Cheza.
Kama nilivyokuambia, mimi nimekupenda kutoka moyoni.
Yes. Oh, wow. Hakika mimi mwenyewe nimependa, nimezama. Na muonekano wako, ustaarabu wako, hakika unanipagawisha. Ila Betha,
Be,
nilikuwa natamani kitu kimoja.
kitu gani?
Ungeenda kunipeleka kwenu nikawafahamu wazazi wako kwa wakati.
Oh.
Yes.
Mbona bado mapema sana?
Unajua kwa nini? Huwa napenda kila jambo liende kwa wakati, kwa sababu si ni wanadamu. Kuna leo na kesho, kuna kufa. Kwani nilikuwa natamani kwamba nikawape hongera zao baby.
Hilo halina shida. Tena nitakupeleka mimi mwenyewe.
Aise, nitafurahi sana. Nitafurahi sana endapo ukinipeleka nyumbani. Unajua hivi unajitambua kwamba ni mzuri? Mwanamke unavutia. Hakika na enjoy hata ninapotembea na wewe.
Oh, maneno yako ni matamu sana. Yanapenye kwenye ngome zangu zote za masikio.
Na umeanza ukorofi. Yes. Kuna jambo la msingi sana. Itakuwa vibaya sana kutokutambulisha kwa dada yangu. Kwa hiyo itabidi na mimi nikakutambulishe umuone wifi yako. Sawa? Yeah.
Ni sawa, halina shida. Mimi niko tayari.
Basi sawa. Okay, sawa.
Wewe mwanaume, mbona najihisi kama nimechelewa vile?
Hapana. Mimi nadhani kama ni gari ndo wakati wa kupanda. Sawa eh?
Hakika najivunia.
Ah, yaani wewe mtoto, yaani sidhani kama nimekupata. Yaani kama imekuwa kirahisi hivi. Yaani sometimes unataka kumaanisha sijui ni malaika fulani vile. Ah, wewe mtoto ni mrembo sana. Ila kwa kuwa niko na wewe, ah, nitaenjoy. Hapo sijui nini? Yaani mimi niko single. Ila kwa sababu nimekupata wewe, lazima tutoe na albamu.
Kweli?
Mm. Basi tucheleweshe muda, maana leo nataka ni mwendo wa umu tu. Umu tu. Umu tu mwanangu na ubado. Na ubado. Twende ndani. Kwako jiachie.